Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu kupata habari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, tukiangazia habari nyingine kutoka kwa waandishi wetu. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Viongozi wa ECOWAS wanatarajiwa kukutana katika kikao cha dharura kupitia mtandao Alhamisi kujadili mapinduzi yaliyotokea Guinea. Mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Marekani wafanya mazungumzo Doha na washirika wao wa Qatar. Shirika la ndege la Uingereza British Airways larudisha safari za moja kwa moja kati ya Nairobi na London. Ni matangazo ya Duniani Leo, mtazamaji. Tunaanza na taarifa kuhusu viongozi wa Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wanatarajiwa kukutana kwa kikao cha dharura kwa njia ya mtandao siku ya Alhamisi kujadili mapinduzi yaliyotokea Guinea siku ya Jumapili, kulingana na taarifa ya jumuiya hiyo. Wakati huo huo, viongozi wa kijeshi wanaimarisha utawala wao kwa kuchukua udhibiti wa majimbo yote na kuahidi mazungumzo ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa haraka iwezekanavyo. Nampisha mwenzangu Abdu Shakur Abud kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Kiongozi mpya wa kamati ya kitaifa ya umoja na maendeleo nchini Guinea, Luteni Kanali Mamady Doumbouya, kwa mara nyingine tena hii leo Jumanne ameahidi kuitisha mkutano wa kujadili kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo itaongoza utawala wa mpito. Akizungumza jana na mawaziri wa serikali ya Rais Alpha Conde na maafisa wa vyeo vya juu wa serikali, Doumbouya aliwataka warudishe magari ya serikali na kuwazuia kusafiri nje ya nchi.
Les secrétaires généraux de nos différents départements assureront la
Makatibu wakuu wa wizara mbalimbali watahakikisha kazi zinaendelea hadi kuundwa kwa serikali ijayo. Ninataka kuwaarifu kwamba usafiri nje ya mipaka yetu haitaruhusiwa na utawala wa mpito. Ni lazima mrudishe hati zenu zote za usafiri pamoja na magari yenu kwa makatibu wakuu wa wizara za zamani.
Muungano wa vyama vya upinzani ANAD umeeleza hapo jana pia uungaji mkono wake kwa mapinduzi ya kijeshi na kueleza kwamba wako tayari kufanya kazi na wanajeshi. Cellou Dalein Diallo, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Guinea UFDG, akizungumza na waandishi wa habari amesema kamati ya kijeshi CNRD inaweza kushirikiana nao katika juhudi za kujenga demokrasia na amani nchini mwao.
ANAD inatoa wito kwa CNRD kuihusisha katika kipaumbele chake cha kuunda taasisi za kidemokrasia na haki zenye uwezo wa kutekeleza mageuzi yatakayoongoza kwa haraka nchi katika maridhiano ya kitaifa na kubuni utawala wa kisheria.
Baraza la kijeshi hata hivyo limekataa kutangaza siku ya kuanza majadiliano na muda wa kipindi cha mpito. Hii leo kwa upande mwingine, baraza hilo la kijeshi kupitia Kanali Amara Kamara limesisitiza kwamba wafungwa wote wa kisiasa wataachiliwa huru kwa haraka baada ya watu kusukumana nje ya jela kuu mjini Conakry hapo jana, wakidhaniwa kwamba jamaa zao watafunguliwa.
Le président du Conseil national du redressement et le développement.
Rais wa Kamati ya Taifa kwa ajili ya Umoja na Maendeleo amemtaka katibu mkuu wa Wizara ya Sheria hii leo kuwasiliana na mwendesha mashtaka mkuu na mawakili ili kutathmini kwa kina hati za wafungwa wa kisiasa ili waweze kuachiliwa huru kwa haraka iwezekanavyo.
Kwa hivi sasa Wagini na jumuiya ya kimataifa wanasubiri kuona jinsi wanajeshi watakavyoshirikiana na wanasiasa na asasi za kiraia ili kuleta mageuzi katika taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo limekumbwa na misukosuko kwa miongo mingi sasa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo, na bila shaka utaendelea kufuatilia zaidi kuhusu yanayoendelea huko Guinea. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa ulinzi Lloyd Austin wamefanya mazungumzo leo huko Doha, Qatar, na washirika wao wa Qatar kama sehemu ya ziara yao kujadiliana kuhusu juhudi za kuondoa Marekani na raia wa Afghanistan kutoka Afghanistan pamoja na mambo mengine ya kieneo. Kufuatia mkutano wao na waziri wa mambo ya nje Amir Al-Tihan na waziri wa ulinzi Khalid bin Mohamed Al Attiyah, Blinken aliandika katika mtandao wake wa Twitter alifurahishwa na uungwaji mkono wa Qatar wa kuhamisha kwa usalama mamia ya raia wa Marekani na maelfu ya Waafghanistan na wengine kutoka Afghanistan.
Conducting a great deal of diplomacy on this as we speak.
Tunafanya mambo makubwa ya kidiplomasia kuhusu hili wakati huu tunapozungumza.
Also been engaging on this topic, including in recent hours.
Pia tumeanza kujihusisha na Taliban kuhusu suala hili, ikiwemo katika muda wa karibuni wamesema wataruhusu watu walio na vibali vya kusafiria waondoke kwa uhuru.
They said that they will let travel freely depart community
Tutawashikilia katika hilo. Hata katika dazani za nchi nyingine, jumuiya ya kimataifa inaangalia kuona kama Taliban inafuata nia yake ya dhati.
if the Taliban will live up.
Afisa huyo wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani alisema Jumatatu kwamba Wamarekani wengine wanne wameondoka salama Afghanistan kwa njia ya barabara kwenda nchi jirani ambayo haikutajwa. Baada ya kuitembelea Qatar, Blinken atakwenda Ujerumani kukutana na wanajeshi wa Marekani na wakimbizi wa Afghanistan katika kituo cha jeshi la anga cha Marekani huko Ramstein. Anatarajiwa pia kuongoza mkutano kwa njia ya mtandao wa mawaziri wa nchi 20 ambazo zinasaidia kuwapokea au kuwapatia makazi mapya raia wa Afghanistan. Na tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ambayo inatokea Uingereza na Nairobi. Shirika la ndege la Uingereza British Airways limeanza safari za moja kwa moja kati ya Nairobi na London licha ya kwamba Kenya bado iko kwenye orodha nyekundu ya marufuku ya safari katika nchi hiyo. Serikali ya Kenya ilitaja hatua ya Uingereza kuiweka kwenye orodha nyekundu kutokana na kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona ilikuwa ni ya kisiasa. Kenya kuendelea kubaki kwenye orodha nyekundu ya hivi karibuni ya safari za kimataifa iliyochukuliwa na Uingereza imesababisha pigo kubwa katika masuala ya utalii, ambapo ilitegemea kuondolewa masharti hivi karibuni ili kuboresha utalii. Lakini kuanza tena safari za ndege ni habari njema kwa sekta ya utalii. Katika taarifa yake, British Airways imesema ndege ya abiria kati ya Nairobi na London itaanza Jumapili. Tunafurahi kufanya wajibu wetu kuunganisha tena familia na marafiki na wapendwa wao baada ya kutengana kwa muda mrefu. Usalama wa wateja wetu na wafanyakazi wenzetu umekuwa kiini kwa yale yote tunayoyafanya. Tunajua wateja wengi hawakuweza kusafiri kwa muda mrefu. Tunaweza kuhakikishia tumeweka taratibu za COVID-19 ili kuondoa msongo na wasiwasi wa safari. Alisema hayo makamu rais wa operesheni za uwanja wa ndege Mashariki ya Kati na Afrika, Sohail Ali. Shirika hilo la ndege linalofanya safari zake za ndege mara mbili kwa wiki, Jumamosi na Jumapili, limesema limepitisha masharti mapya kwenye viwanja vya ndani ya ndege, kwenye viwanja na ndani ya ndege ili kuhakikisha usalama wa wateja na wafanyakazi. Na tukitokea hapo tuangalie habari nyingine ambayo inasema kuwa kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini kimefikia asilimia 34 kati ya viwango vya juu zaidi ulimwenguni, wakati uchumi wa nchi hiyo unakwamishwa na janga la virusi vya korona. Wanawake weusi ni miongoni mwa walioathiriwa zaidi, asilimia 41 wakiwa hawana ajira. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Rinda Gevitash anaripoti kutoka Johannesburg, na hapa Patrick Nduwimana anaisoma ripoti yake.
Rebecca Mwale amekaa muda mrefu katika nyumba yake mjini Johannesburg akitafuta kazi bila mafanikio tangu mwezi Januari. Akiwa mhitimu wa hivi karibuni katika programu ya usimamizi wa usambazaji wa bidhaa, Mwale alikuwa tayari anafanya kazi katika sekta hiyo wakati janga la COVID lilipotokea na akajikuta ameachishwa kazi.
Apply almost every day, but the responses I'm getting, I'm sure I've applied more than 30 times since, but I've only gotten 2 responses back.
Ninatafuta kazi karibu kila siku, lakini majibu ninayopata, naamini nimetafuta kazi zaidi ya mara 30, lakini nimepata majibu mawili tu, hakuna lolote hapa.
There's not much out here.
Kwa sasa nimeanza kutafuta kazi nje ya nchi.
I actually started.
Karibu raia wa Afrika Kusini 585,000 walipoteza ajira katika robo ya mwaka iliyopita, kipindi ambacho kulikuwa masharti makali ya kupambana na janga la COVID-19. Serikali inasema idadi ya watu wanaotafuta kazi imefikia milioni 7.8, wakati wengine milioni 3.3 wameacha kutafuta kazi. Wakati janga la COVID limeathiri pakubwa uchumi, wachumi kama Dawie Roodt wanasema imejumuishwa pia na hali mbaya ya kihistoria.
I don't think we've turned the corner. I think unemployment is likely to continue creeping up.
Sidhani kwamba tumeondoka kwenye matatizo. Nadhani ukosefu wa ajira huenda ukaendelea kuongezeka, na kwa bahati mbaya ni mwanamke ambaye atabeba mzigo huo.
And unfortunately, it's women that will bear the brunt of all this.
Miongo miwili ya uzoefu kama mhudumu kwenye shirika la ndege la Afrika Kusini haikumsaidia Charity Mwakemane ili asipoteze ajira mwaka jana. Hakuwahi kuwa na ndoto ya kupata mafunzo tena, lakini hakutaka kumwacha mume wake kama mlezi pekee wa familia.
You know, when you keep hearing places are shedding jobs, shedding jobs, shedding jobs, then you think, oh, I can't.
Unapoendelea kusikia mahali fulani wamefuta watu kazi, wamefuta watu kabisa,
Kwa hivyo unafikiria, kumbe siwezi. Nimeamua kujaribu kutafuta njia nyingine za kupata pesa.
I just decided to maybe try and look at other avenues of making.
Lakini kwa vijana wanaotafuta kazi kama Mwale, usumbufu huo umepunguza ndoto za kujenga taaluma. Msongo huo wa mawazo umeathiri pia afya yake ya akili.
I did not envision myself
Sikuwahi kufikiria kwamba nitakuwa na msongo wa mawazo na kukaa nyumbani.
and sitting at home. Like, I just was not in my plans.
Haikuwa kamwe katika mipango yangu, sikufikiria hivyo hata kidogo.
I did not even imagine.
Uchumi wa Afrika Kusini ulikuwa katika robo ya kwanza ya mwaka huu, lakini wachumi wanaonya kwamba ukosefu wa ajira utaendelea kuwa juu katika siku zijazo. Akikabiliwa na hali ya kutokuwa na uhakika, Mwale anasema anachoweza kufanya ni kumwomba Mungu tu.
Unaendelea kutazama matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na sasa ni mkusanyiko wa habari mbalimbali. Nimpishe Idi Ligongo aweze kutuarifu.
Salamu za rambirambi zinaendelea kutolewa kufuatia kifo cha mwigizaji wa Kimarekani Michael K. Williams ambaye amefahamika zaidi kwa kucheza katika tamthilia ya HBO ya The Wire akiwa na umri wa miaka 54. Mwigizaji huyo alikutwa amefariki dunia katika nyumba yake New York Jumatatu. Vyombo vya habari vya Marekani vimenukuu vyanzo vya polisi vikisema alifariki dunia kwa kile kinachodhaniwa kuongeza dawa zaidi, lakini jambo hilo halijathibitishwa. Williams ambaye aliteuliwa katika tuzo tatu za Emmys kwa uwazi aliwahi kuzungumza kukabiliwa na matatizo ya utumiaji wa dawa za kulevya kwa miaka kadhaa. Katika taarifa ya HBO TV ambayo imesharusha sehemu 60 za tamthilia ya The Wire kati ya mwaka 2002 na 2008 imeeleza kusikitishwa sana kwa kifo cha Michael Kenneth Williams ambaye alishiriki na HBO kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20. Kundi la mataifa tajiri G7 limetoa mwito kwa Rais Kais Saied wa Tunisia ateue kiongozi wa serikali kwa haraka zaidi. Katika taarifa ya pamoja, kundi la mataifa hayo limeeleza kwamba kutajwa kwa waziri mkuu kutatoa fursa kwa mazungumzo kuhusu mabadiliko ya katiba yaliyopandikizwa. Mwezi Julai, Rais Saied alisimamisha serikali, bunge na kuchukua udhibiti wa nchi. Wapinzani wake wamemshutumu kwa kufanya mapinduzi, lakini maamuzi yake hayo kwa kiwango kikubwa yamepokelewa vyema na raia wa Tunisia ambao kwa kiwango kikubwa walikuwa hawafurahishwi na vyama vyao vya kisiasa. El Salvador Jumanne imekuwa nchi ya kwanza kutumia Bitcoin katika zabuni kisheria kwa kuwa mfano wa ukweli wa kidunia ambao wahusika wanaeleza kwamba utapunguza gharama kwa mabilioni ya dola kutoka nje, lakini wakosoaji wameonya hatua hiyo kutoa mwanya wa utakatishaji wa fedha. Mabadiliko hayo yanamaanisha kwamba biashara mbalimbali zitakubali manunuzi kwa njia ya Bitcoin pamoja na dola ya Marekani ambayo imekuwa sarafu rasmi ya El Salvador toka mwaka 2001 na itaendelea kutumika kisheria. Rais Nayib Bukele ambaye amekuwa akichochea matumizi ya sarafu hiyo anasema itasaidia raia wa El Salvador kuokoa takriban dola milioni 400 ambayo serikali ilifanya hesabu kwamba hutumia kwa mwaka katika kushughulikia fedha zinazotumwa kutoka nje ya nchi. Wadau wenye wasiwasi wa aina hiyo mpya ya sarafu kwa kuongeza udhibiti na hatari ya kifedha katika taifa hilo la Afrika ya Kati, na uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa raia wa El Salvador wana wasiwasi kwa uhalifu wa kifedha. Na raia wa Morocco watapiga kura kesho Jumatano, wakati taifa likipitia msukosuko ya kiuchumi uliosababishwa na janga la virusi vya korona na uwepo wa wasiwasi wa kutofanyika kwa mabadiliko ya kisiasa yaliyoahidiwa muongo mmoja uliopita. Takriban watu milioni 18 wanatarajia kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa na bunge la taifa, ukiwa ni wa tatu toka vuguvugu la nchi za Kiarabu kutokea, huku watu wakifuata kanuni zilizowekwa za kukabiliana na janga la COVID-19. Wagombea wamekuwa wakifanya kampeni katika makundi madogo na waliongeza juhudi zao zaidi katika mitandao ya kijamii katika taifa hilo la Afrika ya Kaskazini, ambapo kuna wimbi jipya la maambukizi yanayotokana na aina ya virusi vya Delta.
Naam, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kufuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutakuwa na mfululizo wa makala kuhusu mashambulizi ya Septemba 20, Septemba 11, kumradhi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za afya. Lakini kama nilivyokudokeza katika sehemu yetu ya pili, tunaanza na mfululizo wa makala zetu kuelekea kumbukumbu ya miaka 20 tangu mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11 mwaka 2001 hapa Marekani. Leo tunamwangazia mmoja wa mashujaa wa siku hiyo na vitendo vyake vya kujaribu kuokoa maisha ya watu. Justin Tirelli, kapteni wa huduma za zimamoto na matibabu ya dharura katika idara ya zimamoto ya kaunti ya Arlington, jimbo la Virginia. Alikuwa amefanya kazi kwa miezi michache tu kabla ya shambulizi la Septemba 11 kutokea. Aliitwa kazini baada ya ndege moja kushambulia makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon. Alizungumza na mwandishi wa VOA Lacop Luzi na BMJ Muriithi anasimulia.
Justin Tirelli, kapteni wa huduma za kuzima moto na matibabu ya dharura katika idara ya zimamoto ya kaunti ya Arlington, jimbo la Virginia, alikuwa na umri wa miaka 24 tu wakati moja ya ndege zilizotekwa nyara siku hiyo ya Septemba 11 mwaka 2001 iligonga ukuta wa Pentagon.
14, it was an American Airlines plane headed eastbound over the Pike, possibly toward the Pentagon.
When you have a big event like that, 20 years.
Kukiwa na tukio kubwa kama hilo, miaka 20 inasikika kama ni mingi, lakini sihisi hivyo. Nahisi kama ni jana tu.
Tirelli na wenzake walifahamu kwamba Marekani ilikuwa imeshambuliwa walipoamriwa kwenda kazini huko Pentagon.
There was so much coming at us. There were people.
Kulikuwa na mengi tuliyoyashuhudia. Kulikuwa na watu wakikimbia nje ya jengo, kulikuwa na majeruhi, kulikuwa na moshi, moto mkubwa, kulikuwa na malori ya zimamoto kule, magari ya polisi hapa, kulikuwa na ripoti za ndege zinazoingia, ondokeni, sawa, rudi ndani, ondokeni tena.
Mapambano ya kuchosha dhidi ya moto uliosababishwa na shambulizi hilo yaliendelea kwa saa kadhaa. Wakati huo Tirelli ilibidi aingie ndani ya Pentagon ili kufika kwenye paa. Wakati akienda juu, aliona vifusi na sehemu za ndege. Moshi ulikuwa mzito kiasi kwamba Tirelli alidhani hangetoka hapo akiwa hai.
There was nothing but fire.
Hakukuwa kingine isipokuwa moto, na kila tuliponyunyuzia maji haikuonekana kama ilikuwa kisaidia chochote. Tulikuwa tu tunanyunyuzia maji na yote yanaingia kwenye shimo.
Tirelli alisikia watu wakipiga nduru na kulia na kuona wanajeshi wakikimbia. Timu yake ya wazima moto ilikataa kuchukua mapumziko. Hakuna mtu aliyetaka kuondoka. Anaikumbuka vizuri siku hiyo.
I'll never forget some of the people that I saw, the victims that I saw in there.
Sitasahau watu wengine niliowaona waathiriwa ambao niliwaona mle ndani tulipokuwa tunasaidia kusafisha, kujua kuwa haukuwa mwili wa mtu tu, haukuwa mwili usio na uhai tu, bali ilikuwa mtu mwenye familia, familia ambayo ilikuwa ikiomboleza, familia ambayo ilimpoteza mpendwa wao. Mara baada ya yote hayo, unatambua uzito wa jambo hilo. Linanigusa kwa sababu nina uhusiano na familia hizo, ingawa sijawahi kukutana nazo.
Shambulizi la Pentagon lilibadilisha kabisa maisha ya Tirelli, lakini hajihisi kama shujaa. Alifanya kazi yake tu, na hata baada ya miaka 20 anasema ataendelea kuadhimisha siku hiyo kila mwaka.
Shukran BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika kama anavyosema Justin Tirelli, inaonekana kama ni jana tu kwa watu ambao walikuwepo na kushuhudia tukio hilo.
Tuangalie habari nyingine. Kundi la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch leo limeishutumu Misri kwa mwenendo wa mara kwa mara kuwaua wapinzani kinyume cha sheria na kufanya ionekane kama vile waliuawa katika ufyatuaji wa risasi na kusihi kuwekwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Cairo. Lilinukuu takwimu za Wizara ya Mambo ya Ndani. Kundi hilo lenye makao yake mjini Nairobi, mjini New York limegundua kuwa watu wasiopungua 755 waliuawa kwa kupigwa risasi katika kile kinachodaiwa matukio 143 ya mapambano, huku mtuhumiwa mmoja tu alikamatwa. Vikosi vya usalama vya Misri kwa miaka mingi vimefanya mauaji ya kiholela vikidai kwamba watu hao waliuawa katika mapambano ya risasi, Human Rights Watch imesema. Taarifa ambazo zimekusanywa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ziligundua kipindi cha Januari mwaka 2015 hadi Disemba mwaka 2020. Watuhumiwa wanaodaiwa walikuwa wamejihami kwa silaha waliouawa katika mapambano, lakini haikuonyesha kuwa walikuwa ni hatari kwa vikosi vya usalama au wengine walipokuwa wanauawa, na mara nyingi walikuwa tayari wamewekwa chini ya ulinzi, kundi hilo limedai katika ripoti yake ya kurasa 101. Kundi hilo limesema katika taarifa nyingi maafisa wa usalama wamedai kuwa wanamgambo watuhumiwa walifyatua risasi mara ya kwanza na kuvifanya vikosi vya usalama kujibu mashambulizi. Ni Jumanne na kama kawaida yetu tunayo makala ya afya. Leo katika dawati la afya tunaangazia kuhusu zaidi ya Wakenya 2,000 hadi 8,000 wako katika hatari ya figo zao kushindwa kufanya kazi, ila idadi ndogo tu ndio inayofanyiwa upasuaji wa upandikizaji wa figo, huku wengi wao wakifanyiwa matibabu aina ya kusafisha figo maarufu kama dialysis, licha ya gharama yake kuwa juu, huku asilimia kubwa ya walio na uwezo wa kuokoa maisha kwa kutoa figo wakihofia madhara ya kupata ugonjwa wa figo siku za usoni. Hubbah Abdi anatusimulia zaidi.
Moses Chito amewasili hospitalini kwa uchunguzi baada ya kufanyiwa upasuaji wa kupandikiza figo. Amekuwa akilazwa hospitalini kila wakati madaktari wangegundua kuwa kiwango chake cha damu kilikuwa chini. Alisafishwa figo kwa muda mrefu na mwishowe kusalia na chaguo la kupandikizwa figo, ila mtihani ulikuwa ni nani angempa figo.
Wakaniambia sasa niko na hizo options ngapi? Hii kufanya dialysis kwa siku 2 kwa wiki maishani mwangu yote, ama nitafute mtu anipatie figo.
Safari ya kusaka atakayempa figo haikuwa rahisi. Kila aliyekubali kumpa figo alibadili mawazo ghafla, hali iliyomwacha Chito katika hali ya msongo wa mawazo. Alitarajia afya yake kubadilika na kuwa bora pindi angepata figo nyingine.
Kenya ni ngumu sana ili watu tu wakupatie figo. Hata kwa familia ni vigumu sana. Kuna fitina mingi. Unaweza kuwa umekubaliana na familia ati atakupatia, lakini kuna mwingine atakuja muongelesha na mwambie vitu zingine, Tena unapata siku ile hata mnakuja kupimwa, huyu jamaa ametoweka. Lakini wakati sasa mmoja wetu kwa kazi na aliamua, aliniandikia tu text kaniambia mimi niko tayari kukupatia figo yangu.
Figo ndicho kiungo kilichopandikizwa zaidi ulimwenguni. Ripoti iliyotolewa mwaka 2018 ulimwenguni kuhusu upandikizaji wa figo ilionyesha kuwa watu 100,000 walifanyiwa upandikizaji. Kwa mwaka, hospitali nchini Kenya hupandikiza kati ya figo 180 hadi 200. Hata hivyo, Kenya ingali nyuma ikilinganishwa na mataifa mengine. Wataalamu wanasema ni kwa sababu ya kutegemea wafadhili wanaohusiana na damu na hofu ya kutoa figo.
The major fear that donors have is, will they develop disease and will they require dialysis later on?
Kuu ambayo wafadhili wanayo ni kwamba wanapatwa na magonjwa ya figo siku za usoni na kuhitaji kusafishwa.
This is why the whole process of selecting a kidney donor, apart from the marching, about is to do a full clinical evaluation to make sure the risk very low.
Ndiyo sababu mchakato mzima wa kuchagua wafadhili wa figo, mbali na kuandamana, ni kufanya tathmini kamili ya kliniki ili kuhakikisha kuwa kuna athari ndogo sana.
Ingawa kupata kiwango sahihi cha usafishaji wa figo kunaboresha afya kwa ujumla na kumwezesha mgonjwa kuishi zaidi, wagonjwa wa figo wangali wanakabiliwa na changamoto. Kulingana na Daktari Hussein Baga, mojawapo ya changamoto kuu ni gharama ya upasuaji wa figo na usafishaji wa figo, jambo ambalo hukatiza ratiba za wagonjwa na kuwafanya kudhoofika zaidi.
So initially the cost of those medications are between 40 to 50,000 Kenyan shillings a month in the first 1 year.
Gharama ya awali ya dawa hizo ni kati ya 50,000 na 40,000 kwa mwezi katika mwaka wa kwanza, na mwaka wa pili gharama inashuka hadi karibu 40,000 na mwaka wa tatu 30, kwa sababu tunapunguza pia matumizi ya dawa hadi 30 kwa mwezi.
In the second year, the cost goes down to around 40,000, and then from the third year onwards, because we reduce the medication, the cost is around 30,000 a month for the year. So that is very for the year.
Kwa hivyo ni muhimu sana, na hapa ndiyo mgonjwa anahitaji ushauri mwingi, kwa sababu hadi sana NHIF haisimamii gharama ya matibabu ya figo.
So that is very important. And this is why a lot of counseling is involved, because so far the National Hospital Insurance Fund does not pay for these medications, but talks are in progress.
Mwaka 2017 sheria ya afya ilitungwa ili kuwarahisishia Wakenya kutoa viungo vyao vya mwili kwa upandikizaji na utafiti, lakini sheria hiyo bado haijaanza kutekelezwa huku wagonjwa wengi wa figo wakitaabika. Pana hofu kuwa mwanya huo huenda ukachangia kufanyika kwa biashara haramu ya viungo. Hata hivyo, hakuna madhara yoyote ya kiafya kwa wanaotoa kiungo hicho kuwasaidia wanaohitaji kama ilivyoripotiwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Safi kabisa, na kabla hatujamaliza matangazo yetu leo, Sunday Shomari anatuletea habari za michezo kwa ufupi akiwa chumba chetu cha habari.
Na katika kona ya michezo tunaanza na habari ya mwanasoka bora wa zamani wa dunia Pele anaendelea vyema baada ya kufanyiwa upasuaji na kutoa uvimbe kwenye utumbo. Ripoti za vyombo vya habari vya Brazil zinasema Pele alikuwa hospitali kwa siku 6, lakini kwa sasa anaendelea vizuri baada ya upasuaji huo. Pele alioshukuru marafiki zake kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema ataendelea kupambana na changamoto hizi huku akitabasamu. Na katika mchezo wa tenis hapa, mchezaji maarufu kutoka Afrika Kusini Lloyd Harris anaendelea kuwa gumzo katika michuano ya US Open inayoendelea mjini New York, ambapo jana Harris alimshinda Reilly Opelka wa Marekani kwa seti 6-7, 6-4, 6-1 na 6-3 na kufanikiwa kuingia hatua ya robo fainali. Na kesho Harris atapambana na mkali wa tenis kutoka Ujerumani Alexander Zverev katika kutafuta tiketi ya kwenda nusu fainali. Harris sasa yuko kwenye nafasi ya 46 katika orodha ya wakali wa tenis duniani, lakini kama atafanya vizuri zaidi katika mashindano haya, basi nafasi yake itabadilika na kupanda juu zaidi. Na kwingineko, John Terry na Michael Owen ni baadhi tu ya wanasoka wanaojadiliana na kamati inayoongozwa na kocha wa zamani wa Arsenal kuhusu kubadili kalenda ya michezo ya kimataifa duniani. Moja ya mapendekezo ya kamati hiyo ni kufanyika kwa kombe la dunia kila baada ya miaka miwili. Rais wa FIFA Gianni Infantino amefurahishwa na wazo la kuwa na kombe la dunia kila baada ya miaka miwili, lakini wazo hilo linapingwa na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA na klabu nyingi za soka wakisema kwamba ratiba ya sasa bado ni ngumu na wachezaji wanacheza mechi nyingi sana kwa mwaka mmoja. Rais wa UEFA Aleksander Čeferin anasema kuwa na kombe la dunia kila baada ya miaka miwili kutashusha thamani ya michuano hiyo. Ni hayo tu kutoka meza ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo, ama kwa hakika ambazo ndio zinatutoa siku ya leo katika Duniani Leo. Basi kwa kudokeza tu habari ambazo pengine nyingine tulizokuwa nazo ni kuhusu shirika la ndege la British Airways la Uingereza linaanza safari zake Jumamosi na Jumapili huko Nairobi na Uingereza. Unaweza kufuatilia mtandao wetu kupitia www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine zaidi ikiwemo Zulia Jekundu, Washington Bureau na makala ya afya. Lakini vile vile tumeanza makala yetu kuangazia kuhusu matukio yaliyotokea katika Septemba 11. Pale pia unaweza ukakutana na taarifa hizo. Tuonane hapo kesho. Kesho nayo ni siku. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote na kushukuru kwa nasi siku ya leo.